Swala kuu katika kesi kuhusu mawimbi ya kidijitali si kwa kuwa vyombo vya habari vinapinga kuhama kutoka analojia na kuanza kupeperusha vipindi kidijitali. Vyombo vya habari vinapinga kuhusishwa kwa tume ya mawasiliano katika upeanaji wa masafa na leseni za utangazaji. Ikiarifiwa kuwa kipengee cha 34 cha katiba kimebaini uhuru wa vyombo vya habari ambao hautaingiliwa na taasisi zozote, na hivyo kuagiza taasisi huru kuundwa kusimamia utoaji wa leseni na masafa. Lakini CCK na serikali zinateta kuwa wakati ambapo wadau waliafikia kuwa uhamiaji kwenda dijitali uanze, bunge halikuwa limeunda sheria ya kuundwa kwa halmashauri iliyotizamiwa na katiba, na haingewezekana kwa majukumu yaliyokuwa ya CCK kabla ya katiba mpya kupuuziliwa mbali hadi taasisi mpya iundwe.
And the purpose here was to ensure that there is no void, that there is no lacuna, the lacuna to which my learned friend quite rightly pointed out. How would it be if these organizations, which are created by Parliament and whose composition had to be changed by legislation, suddenly on the 27th of August 2010, suddenly find that they are nowhere, that they don't exist, that they do not have the legal capacity to carry out what they are supposed to carry out?
Ikiwa CCK na serikali walikata rufaa kupinga kubatilishwa kwa leseni zilizotolewa kwa kampuni za Signet ambayo inahusishwa na KBC na Pan Africa Network Group inayohusishwa na StarTimes kusambaza vipindi vitakavyotengenezwa na vyombo vya habari, mahakama ya rufaa katika uamuzi wake ilibatilisha leseni hizo kwa misingi kuwa CCK haikuwa na majukumu ya kikatiba kutoa leseni, CCK ikishikilia kuwa mahakama ilijitwika mamlaka isiyo yake.
The Court of Appeal not only tended to take away the jurisdiction of the executive and the powers of the executive, but went beyond and failed and declined to restrain itself and completely violated the rule of proportionality in this case.
Swala la kutoa leseni kwa kampuni hizo mbili pekee likizua tetesi mahakamani.
About the leveling of the market.
Yes.
Can you clarify it? I didn't get it.
Yes, I will clarify now. Bring in a new person called a signal distributor. We leave the broadcaster alone with his core function, which is developing content. We bring in a neutral person called a signal distributor, who is a common carrier for all broadcasters. This signal distributor is the one who has frequencies and is the one who owns and operates the infrastructure and is the one who does the transmission.
Not an indirect monopoly.
No, there will be no indirect monopoly because this will be a subsidiary.
CCK inataka vyombo vya habari vikiwemo Royal Media Services, Standard Media Group na Nation Media Group kuunda vipindi tu kisha kuachia kampuni hizo mbili kusambaza vipindi hivyo kwa wananchi. Mawakili wa vyombo hivi vya habari wanateta kuwa hii italeta tisho kubwa kwa uhuru wa vyombo vya habari, kwani kuna uwezekano wa kampuni hizo kuhitilafiana na vipindi au ubora wa vipindi na pia kushawishika kutosambaza vipindi kwa visingizio vya hitilafu vya kimitambo. Isitoshe, uwekezaji kwenye miundo msingi ya vyombo vya habari ni mkubwa sana na itakuwa hasara kubwa sana iwapo wataambiwa kutovitumia kupeperusha vipindi vyao. Na hivyo sababu ya vyombo hivi kutaka leseni ya kujisambazia vipindi na kuwasaidia wengine watakaotaka kutumia miundo msingi yao. Serikali na CCK inapinga hili. Mahakama ya rufaa iliagiza kampuni hizi tatu zipewe leseni ya kusambaza vipindi vyao. La msingi pia ni kuwa kusambaza masafa ya kidijitali kutawahitaji wananchi kuwa na visanduku vya kufanyia hivyo ambavyo vitawagharimu zaidi ya shilingi 5,000 kwa sababu televisheni zilizoko sasa haziwezi kuonyesha moja kwa moja kidijitali. Kusikizwa kwa kesi hii kutachukua siku 2 zijazo. Swala kuu hapa likiwa utoaji wa leseni za kusambaza vipindi kwa njia ya kidijitali, ikitizamiwa kuwa kufikia tarehe 30 mwezi Septemba uhamiaji utakuwa umekamilika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.